Mtu ambaye amefundishwa na Yohana. Unamfahamu mwingine aliyefundishwa na Yohana? Iko juu hapo. Apolo. Hii ni 19. Soma 18 kuanzia 24 mpaka mwisho. Mpaka 28. Apolo alikuwa ni shujaa wa maandiko, ila alikuwa hajui ubatizo wa Roho. Priscilla na Akila wakasikiliza, wakasema jamaa na passion na injili, ila amepungukiwa. Kuna kitu kimemiss. Jamaa uzuri mmoja alikuwa na kiburi. Wakachukua, piga hekaluni, apiga piga, lakini alijua ubatizo wa Yohana sasa. Kwa ubatizo, ukiwa unajua ubatizo wa Yohana, hujui kitu. Wewe ni Apolo tu. Atakiwa atafute familia moja wenye upendo, Priscilla na Akila, akamwambie, ndugu, njoo nyumbani tule nini? Tule kidogo chakula tukiwa tuna discuss haya mambo. Naona wewe ni mtumishi mzuri sana. Sasa mimi siwezi kwenda nyumba za watu. Kaja mtumishi wa mtu wa Mungu pale. Akaanza kukalishwa chini. Akakalishwa nini? Chini. Akafundishwa nini? Ubatizo wa nini? Wa Roho. Kwa nini wahangaike kama maji yalikuwa yanatosha? Akasema wakafundishwa njia za Bwana kwa nini? Kwa usahihi. Angalia mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi huo? 24 anasema hivi, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa Iskanderia, mtu wa elimu. Sema mtu wa elimu. Kwa alikuwa deep in shallow water, au sio? Akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko, hodari. Kwa kama vifungu vya meza kama yote. Lakini alikuwa amepungukiwa. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana na kwa roho yake ilikuwa ikimwaka passion. Alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu. Naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Actually, wanafunzi waliokutana nao Paulo kwenye sura ya 19, unajua ni wanafunzi wa nani? Unajua ni wanafunzi wa nani? Kwa alinyooshwa baba yao na watoto wake. Na alipotaka kuvuka bahari aende mpaka Akaya, no, na mstari wa ngapi? 26. Akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi. Hata Priscilla na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Haleluya. Mwambie mwenzako umeelewa. Mpe tano, mwambie umeelewa hiyo. Nataka nikwambie mpe 5,000, lakini naona watu hawaamini kwenye miracle money kwamba naweza nakupa 5,000 zikapatikana mfukoni. Haleluya. Tunaelewana mtu watu wa Mungu? Mpaka hapo mnaelewa jamani, bado mko nje ya uwanja. Kwa hiyo zinajipanga, si ndio? Kwa hapa kwa kubatizwa kwa jina la Bwana sio kuwapeleka mtoni. Sababu ndio unamtoa mtoni kwa Yohana, si ndio? Kwa kumpeleka mtoni tena, nataka amini tena ubatizo wa Yohana. Kwa hapa wakasikia wakabatizwa, it was not water again, haikuwa maji tena. Kwa ubatizo wa maji sio njia sahihi ya Bwana. Njia sahihi ya Bwana ni ubatizo wa Roho. Tutaangalia hapo maandiko kadhaa. Haleluya. Kwa hiyo aaminie na kubatizwa pale ni neno, ni kitu kimoja. Aaminie, Kiingereza he that believes and is. When is this person is baptized? When he believes. He that believes and is baptized. Hiyo ni instant action. When he is believing, he is baptized. Ndio maana kuweka is pale. Bwana asifiwe. Jamani, ambaye English medium kidogo. Kozi ya Kiingereza sio mbaya. Sasa when he believes is when he is baptized. Okay. Kwa hiyo ngoja tu group, fanya grouping. Naomba usome huo mstari wote kwa Kiswahili. Aaminie na kubatizwa. Na pale ni nini? Kai. Kwa aaminie ambako ndiko kubatizwa ataokoka. Sawa. Hajasema, hajatofautisha kuamini na ubatizo, ndio maana hajaweka de.
Ameweka nini? Kai. Believing which is baptism. Tumeshaelewa. Kwa kuamini ni kubatizwa pale. Ni kitu kimoja, sawa eh? Nimesema kai inaunganisha kitu au kitu kimoja. Au cha pili kinaelezea cha kwanza. Neema ni mke wangu, Kai mama watoto wangu. Kwa hii mama watoto wangu inaelezea nini? Yeye kuwa nani? Mke wangu. Si sawa? Kwa he that believes and is baptized. Believing is baptism. Sawa? Yeye aaminie ambako ndiko kubatizwa. Kwa kuamini kwa muktadha huo ni kubatizwa. Ukitaka kujua tukusanye basi pande mbili. Upande wa kwanza unasemaje? Aaminie na kubatizwa anaokoka. Twende kwa asiyeamini. Anasemaje? Okay. Kwa nini? Nisikizeni vizuri. Kwa nini hajasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini na kukataa ubatizo atahukumiwa? Kama kuokoka ni ubatizo na kuamini, basi kutokuokoka ni nini? Ni kutokuamini na kutokubatizwa. Hajaweka kwa sababu kuamini ni ubatizo pale kwa amechukua neno moja na moja tu, kutokuamini amehukumiwa. Kwa mtu ambaye haamini hajapokea ubatizo wa Yesu, hajapokea ubatizo katika hilo jina, si ndio? Megroup kwa sababu kama requirements ingekuwa ni vitu viwili, basi kwenye kuto kuokoka, kuto kuamini pia ingekuwa ni vitu vingapi? Viwili. Lakini unaona amesema aaminie na kubatizwa kitu kimoja ataokoka, asiyeamini hajataja kubatiza kwa sababu kuto kuamini ni kuto kubatizwa. Ndio maana neno kai imewekwa pale. Haleluya. Jamani, huu ushahidi unakusaidia. Huu ushahidi mwingi unakusaidia eh? Nakupa ushahidi wa Kiingereza, ushahidi wa maandiko na ushahidi wa Kigiriki. Okay. Jambo lingine, kama pale ubatizo wa maji ulikuwa ni hitaji kwenye wokovu, Yohana angesema kwenye agizo kuu. Tumesoma haya kwenye agizo kuu eh? Tumesoma Mathayo na Marko. Yohana kwenye agizo kuu anasemaje? Yohana 20 mstari 21 hadi 23. Tuone kama ametaja maji. Oh. Okay. 21 anasemaje? Wote tunaomba pamoja. Ha? Basi Yesu akawa amani iwe kwenu, kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaofungia dhambi wamefungiwa. Is there any water there? Ni injili tu, si ndio? Twende kwenye Luka. Luka 24 mstari 44. Umefika? Tutasoma mpaka 47. Luka 24. Tutasoma mpaka 47, 24. 1 2 3 twende. Kisha akawaambia, haya ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. 45, akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa ya kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na ya kwamba watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Tazama, ninaleta juu yenu ahadi ya Baba, lakini kaeni humu mjini mvikwe uwezo tokao juu. Okay, Anto alikuwa anazungumzia habari kujazwa Roho Mtakatifu hapa, si ndio eh? Ametaja maji. Haya ni maagizo, agizo kuu, si ndio eh?
Agizo kuu la Mathayo na Marko ndio imetaja ubatizo. Sawa? Tunajua sio maji kwa sababu namna alivyoandika na alivyoandika Yohana, there was no water. Lakini kuna nini? Kuna preaching. Halo? Kwa kule kubatizwa ni nini? Ni kufundishwa ama kuamini kwenye hayo mafundisho. Halo? Halo? Iko wazi hapa. Iko wazi hapa. Kwa hiyo ukiwa una Biblia ambayo haina Mathayo na Marko, unaweza kuhubiri Injili bado. Eh? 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 Na ukihubiri agizo kuu. Sawa eh? Oh, mbona Yesu alisema? Mbona Yesu alisema? Sio ubatizo wa maji. Sasa tuangalie baadhi ya mistari sasa. Angalau hii mistari hii Great Commission imekaa vizuri sasa. Hello. Kwa kuamini, angalia. Ngoja nikupe mstari fulani usaidie hapa. Kwa kila penye neno ubatizo kuna maji. Umeshaelewa hiyo? Angalia Marko 1:8. Twende pamoja haraka sasa, tutaenda sasa kumaliza. Nataka mpate hizi vitu kadhaa. Marko 1:8. Marko 1:8. Umeshafungua Marko 1:8? Hapa ni Yohana alikuwa anaongea. Mimi naliwabatiza kwa maji. Nani? Yohana. Bali yeye atawabatiza kwa nani? Kwa nini? Kwa kuna maji pale. Kuna maji pale. Luka 3:16. Luka 3:16. Yohana pia alikuwa anaongea. Yohana alijibu akaambia, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi. Vipi, tumfuate mwenye nguvu au tumfuate asiye na nguvu? Ambaye mimi stahili hata kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye batiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tumeelezea maana hii kwa moto, si ndio eh? Good. Kwa kubatiza kwa Roho Mtakatifu pale sio maji eh? Okay. Yohana 1:33. Yohana 1:33. Umeandika hiyo eh? Yohana 1:33. Anasemaje? Anasemaje? 33. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye Mtakatifu. Umeona Yohana aliposema? Yesu nini? Okay. Kwa ubatizo upi unatakiwa ufuate? Yeye aliye mkuu kuliko nani? Kuliko nani? Kuliko nani? Kuliko nani? Good. Aha. Kwa Yesu mwenyewe, okay. Kwa lengo la ubatizo wa Yohana ni nini? Angalia mstari wa 25. Turudi nyuma hapo 25. Lengo la ubatizo ni wa maji. Lengo la ubatizo wa Yohana ilikuwa ni nini? Mstari wa 25. Hapo Yohana 1:25. Anasemaje? Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe Kristo? Ina maana Wayahudi wote walikuwa wanajua Kristo lazima afanye nini? Kwa hawakujua Kristo anabatiza ubatizo gani? Si ndio? Kwa hiyo ilibidi awafafanulie ubatizo wake sio wa nini? Sio wa Kristo. Lakini ubatizo wake ulikuwa ni symbolic, ilikuwa na kazi. Kazi ya ubatizo wake ni nini? Yohana 1:25. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wewe wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Elia wala nabii yule? Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Actually tayari Yesu alikuwa malangoni. Alikuwa in the house. Anasema katikati yenu amesimama. Okay, unajua huduma ya Yesu na Yohana haikutofautiana miaka. Umri wa Yohana na Yesu ni tofauti yake ni miezi mingapi? Miezi 6. Eh? Kwa hiyo unajua hapa kuigana huduma kulikuwepo eh? Eh? Ndio maana ubatizo wa maji ulikuwa ni mgumu kumaliza. Unajua kwa nini? Yesu anaendelea huku, Yohana anaendelea huku. Actually Yohana ametengeneza confusion kubwa sana. Kwa sababu kama yeye alikuwa ni sauti ya mtu aliye nyikani atengeneze njia ya Bwana, Bwana akifika Njia unatengeneza nini tena? Mbona Kiswahili rahisi tu hapa? Unazima greda, si ndio? Maana barabara imefika inapotakiwa. Kwa hapa jamaa alizingua. Ifaa alisema sharti yeye aongezeke mimi nipungue. Jamaa hakupungua. Naigaga tu, wewe uongezeke mimi nipungue. Jamaa aliongezeka mpaka akakwazika. Maana Yesu alimchunia. Kaacha huduma yake ya Poripori International Ministry, kaja mjini. Kahangaika na Herode kichwa. Backlink hapo. Angalia kilichotokea. Yohana akajibu akasema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Yeye ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Haya yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, kulikuwako. Alikuwa anakuja kumtambulisha huyo Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka kwenye mstari wa 30 na ngapi? Ngoja some huku mstari wa ngapi? Siku ya pili amuona, siku ya pili yake amuona Yesu. Ina maana, sikize vizuri. Ina maana Yesu aliwahi kukaa kwenye huduma ya Paulo, ya Yohana. Ndio maana anajua amesimama katikati yao, alafu siku ya pili ndo anamtambulisha. Au nyamuoni hivi? Yesu alikuwa very humble. Kaa kwenye kiti cha nyuma kule kabisa. Unalisha Deso na Yohana. Kula shule, kula shule, kula shule. Sema, huyu ndiye anazungumzia mimi sasa. Angalia, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake. Amuona akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo ndo namna ya kwanza Yohana alivyomuidentify Yesu. Wewe unamuidentify vipi? Tazama mwana-kondoo wa Mungu atupaye Mungu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu anisaidia nisipate sabu. Kwa nini umeokoka? Nimeokoka nisipate sabu. Aichukue dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaje nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu. Maana yake huyu ni Mungu. Unasemaje yuaje nyuma yangu na amekuwa mbele yangu? Sasa kiukweli kwenye kuzaliwa aliyekuwa mbele ni nani? Kwa akili zipo eh? Kati ya Yohana na Yesu, nani alikuwa mbele kwenye kuzaliwa? Huu mbele ni upi? Alikuwa kabla yake ni upi? This must be God. Mungu peke yake ndiye alikuwepo kabla hatujakuwepo na atazidi kuwepo. Haleluya. Hana mama, hana mama, hana mwanzo, hana mwisho. Yesu huyo. Mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Sasa ngapi? 31. Anasema huyu ndiye niliyenena kwamba yuaje nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi siku, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Kwa Israeli. Sema kwa Israeli. Kwa ubatizo wa Yohana ni ubatizo kwa ajili ya watu gani? Israeli. Adhihirishwe kwa Israeli. Ndio maana mimi nalikuja nikibatiza maji. Kwa nini Yohana alikuja akibatiza kwa maji? Ili adhihirishe Yesu kwa Israeli. Kwa wewe unataka udhihirishe Yesu kwa nani? Unajua sisi tunabatiza kwa maji kuonyesha watu kwa nje ya kwamba umeamini. Sisi ni Israeli pia eh? Kwa sababu watu wengine ukianza kunyofoa ubatizo wa maji wanasema unajua ni symbolic tu kwa nje, kuwaonyesha Wakristo wenzako kwamba umeamini, ndio maana unapelekwa mtoni. Kwamba hawaamini kwa kusema nimeamini. Kwa ukizama ndio unataka tumejua sasa kama umeokoka. IPP, International Pumba Producer and Supply. Producer ametaka nisema hivi. Sina neno zuri zaidi. Sina neno zuri la kuambia zaidi ya sasa mstari wa ngapi huo tulikuwa? Mstari wa ngapi? 31. Sasa nilikuja kwa sababu hiyo, maana batiza kwa maji. Iko sawa eh? That's why natumia maji. Lengo langu ni kufanya nini? Ni kuwadhihirishia Israeli. Okay.
Na wewe unataka kudhihirishiwa. Wewe ni Israel. Kama mtu mmoja anasema unajua sisi ni Israel kiroho. Hem, tulia wewe, tulia. Shida ni nini? Wanataka zile privilege za Israel ambao wanaosemaga wale watu wako advanced. Wale watu kwa hiyo na sisi ni kama Waisraeli kiroho. Watu wanavuta bangi hao. Waisraeli wanatushangaaga kinoma. Thelathini na ngapi? 32. Tena Yohana akashuhudia, sema akashuhudia. Kwa Yohana alikuwa anamshuhudia nani? Kristo, akisema nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake, wala mimi sikumjua. Karudia tena, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamwona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho. Tena. Umeona eh? Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana huyu, sema huyu ni mwana wa Mungu. Haya ndo mahubiri ya Yohana kwa habari ya Yesu. Je, alitumia ubatizo kumtambulisha Yesu? Alitumia ubatizo kumtambulisha Yesu? Alitumia ubatizo kumtambulisha Yesu? Ndio. Halo. Wewe unataka kumtambulisha nani? Au kumhakikishia apostol kwamba umeamini? Kama umeamini tutajua tu. Na sisi tutamuona huwa. Tutamuona Roho akishuka. Najua huyu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo actually Yohana hakuona maji akitoa juu yake. Si alishatua wengi. Kwa hiyo alikuwa na supernatural encounter. Akajua huyu ni Yesu. Huyu ndiye mwana wa Mungu. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Jamani, mbona raha tu. Ndio maana mtu ambaye tulitakiwa tumtrust kwenye ubatizo ni Yohana. Nani ni Paulo. Paulo ndo one of the greatest apostle ambaye amelay foundation ya doctrine ya kanisa. Lakini do you know ya kwamba yeye mwenyewe alibatiza watu ambao anawajua idadi? Eh? Kwa hiyo ina maana yeye na yeye alianza kuwa influencer wa ubatizo wa Yohana. Alafu akapiga watu wawili watatu akasema, mimi sikutumwa kulowesha watu. Ndio progressive knowledge. Unambatiza kwanza. Unajua hata mimi nishaibatiza maji. Watu 16. Nishapeleka watu kwenye dimbwi watu 16. Alafu nimemaliza tu, baada ya muda nikagundua ilikuwa wrong. Baada ya hiyo nikakataa kuwapa vyeti vyao vya ubatizo. Waonaje? Wanadaiwa mpaka kesho. Kuna deni ambalo silipi. 16. Alafu ghafla nawaza, mbona hii kitu maana yake sasa ni nini? Wakati kuelezea nilijikanyaga, haikai. Sababu nilikuwa na light fulani tayari ndani yangu. Chukua mama wa watu. Bulu bulu bulu. Masai tena. Na rubega yake. Mke wangu anakuchukia. Hallelujah. Okay. Kama Yohana, ngoja tusome kitu alafu nitakuonyesha. Nimesema kwenye Matendo ya Mitume 19 wale watu waliobatizwa pale kwa jina la Bwana Yesu hawakubatizwa maji. Si ndio eh? Hata kwenye Wakorinto wa kwanza Paulo aliwataja watu wengine ambao hata hawafiki 10. Na pale walikuwa wanafunzi wangapi? 12. Kwenye Matendo ya Mitume 19. Si ndio eh? Kama walikuwa wanafunzi 12, kwa nini kawataja watu wachache alafu ni wa familia fulani? Sawa? Sawa? Twende. Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa ngapi? 14. Mtu aliandika theluthi mbili ya Biblia, mtu ambaye amezunguka sehemu nyingi akihubiri na kutengeneza wanafunzi, anakuambia Mungu hajanituma kubatiza. Kwa maana yake kuna watu wengine kuna watu wameitwa kubatiza, sisi wengine hatujaitwa.
Yaani Paulo amesema hajaitwa. Wito gani umeitwa ambao Paulo hana? Yaani mwalimu wako mkuu anakuambia Mungu hajaniita kubatiza. Sasa utajifunza kwa nani? Haleluya. Unajua ukikuta neno ubatizo kwenye vitabu vya kwenye nyaraka, unajua ni rare kukuta ubatizo wa maji. Utakuta tu akitaja ubatizo wa maji wanamrifaa nani? Yohana. Kutoka pale na ubatizo wa imani ndio watajwa, ubatizo mmoja, ubatizo kwenye mwili mmoja. Nitakutumia mistari kadhaa. Angalia anachosema hapo. 14, Wakorintho wa kwanza 1:14. Umeona? Umeona? Actually hapa alikuwa mstari wa 14 anasema nashukuru kwamba sikumbatiza mtu kwenu. Ila nani? Krispo na Gayo. Sija kasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena aliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hayo, sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine. 17. Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Na kupeleka watu mtoni. Mnaonaje? Ana inspire mwende mtoni huyu jamaa. Anajua listi ni Krispo na Gayo na watu wa nyumbani kwake nani? Stefana. Bwana andika waraka anasema jamani, I didn't even baptize many. Lakini anawaita Wakorintho watoto wake. Unahitaji kanisa zima watoto wako na uliwabatiza wachache. Maana anawaambia hivi, sio alikuwa anasema wengine wanajiita nani? Wakristo, wengine ni wa Apolo, wengine ni wa Kefa. Na wajua hapo issue hapa kusikia Apolo kwanza maji. Basi. Sababu Apolo yupo. Au nyinyi hamjamuona? Unasikia waliosema wa Apolo walikuwa wanaamini nini? Iko wazi kwenye Matendo ya Mitume 10 na ngapi? 19. Iko wazi Apolo ndo alisababisha madude hapa. Alafu unajua kitu kikiingia kwa habari ya fundisho, unajua ni kazi. Na unajua aliyefundisha unaitwa mtu aliyekuwa hodari wa maandiko. Mtu wa elimu. Profesorio. Hata tusingemuita profesa, tungemuita nani? Kuna cheo kikubwa cha profesa, unajua? Inaitwaje? Emeritus, like that. Emeritus. Emeritus. Hiyo hiyo. Hapo kwenye emeritus na emeritus huyo mmoja. Utakuwa mmoja wapo kati ya hiyo, si ndio? Tuli moja hamna nani sahihi hapa. Kwa emeritus ni ile senior professor anayewazaa professor. Sasa emeritus Apollo kapita. Hapo kapiga wote kama yote. Na ushawishi alionao. Hey! Kwanza jamani, eloquent. Ni kama inspiration. Akiongea basi that's deep. Go deeper, man of God. Emeritus kapita mzee. Lazima agawane. Wasikia sisi ni wa Apolo. Na sisi tunaamini kwenye maji, au sio? Sisi ni wa Petro. Sisi ni wa Kefa, tunaamini kwenye nini? Tunaamini ya kwamba lazima utaifa ni wazima. Sisi ni wa Paulo. Sisi tunaamini kwenye haki kwa imani. Sisi ni wa Kristo. Sisi tunaamini kwenye imani ya kufa, kufa, kufa. Hapo kwenye kuhesabiwa haki. Paulo mwenyewe amesema, nifuate mimi kama naomfuata nani? Ili kukata nini? Confusion. In fact, Nyie mnamfuata Kristo, endeleeni. Mnamfuata Apolo, mnamfuata, nifuateni mimi. Basi watu kanisani, unajua mimi niko kanisani hapa, mimi ni mwanafunzi wa Kristo, sio mwanafunzi wa mtu. Kaa nyuma yangu. Nifuate kama anavyofuata nani? Yesu. Unajua wanafunzi wengine kama za kiroho hivi. Eh? Mimi nataka kuwa mwanafunzi wa Kristo tu. Kaa chini ya Pastor Happiness. Sasa kwa nini kae mimi niwe mwanafunzi wa mtu? Yaani hata kujua kwamba kuna neno mwanafunzi ulisikia kwa mtu. Mimi nataka kuongozwa na Roho. Wewe Roho ulimsikia wapi? Kwa hiyo unamwambia soma kitabu cha ukombozi. Nasikia Roho akiniambia nisome Biblia tu. Huyo Roho sio Roho wa maandiko. The spirit of confusion. Nimekupa jina lake, sio Holy Spirit. The spirit of confusion. Kwa sababu aliyeweka hao viongozi ni huyo Roho. Haleluya. Haleluya. Hivi unajua Bwana wako alikuwa na roho. Lakini alikaa darasani anafundishwa. Akaa anawahoji watu akiwa na miaka 10 na ngapi? Tangu akiwa na miaka 12. Akaa anauliza watu, na hii imekuwaje? Na hii imekuwaje? Na hii imekuwaje? Kwa miaka zaidi ya 18. Ndio anaona anaibuka anaanza kufundisha. 18 years. More than 18 years. Hallelujah. Umeona eh? Okay. Nimesema hivi, issue kwenye Korinto itakuwa ililetwa na Apolo. Angalia, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso. Kwa Korinto alipita Paulo, Korinto alipita nani? Apolo. Korinto alipita nani? Petro, Kefas. Korinto alipita nani tena? Shida ni kwamba Kristo hajapita. Okay, mmeelewa vitu ninavyotaka kuonyesha hapa eh? Kwa Paulo anashukuru kwamba hakubatiza. Imagine kama mtu anashukuru kwamba hakubatiza watu wengi. Ashukuru kwamba hakubatiza watu wengi. Maana yake hicho kitu sio kizuri. Nashukuru kwa kweli nilihubiria watu matango pori lakini hawakuwa wengi, walikuwa watatu. Nashukuru Mungu nilikuwa sija maarufu wakati huo, ningewaharibu watu wengi. Paulo anasema nashukuru kwamba nilipiga Gayo na Krispo na watu wa nyumbani mwake wapi? Stefano. Kuanzia hapo sijapiga. Unashukuru kwa sababu hukufanya watu wengi. Eti jamani, kama unashukuru kwamba you didn't do much, ina maana doing much ungekosa much, ungesababisha much trouble. Eh? Jamani, uwezo, namshukuru Mungu ya kwamba siku hizi somi Biblia sana. Kwa kama unamshukuru Mungu kama amepunguza kitu, maana yake ni kibaya. Sio recommended. Au nyewe mnaonaje? Ah, namshukuru Mungu siku hizi nimeongeza unywaji wa pombe, nagonga 3 extra. Unamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu siku hizi hata nikisikia harufu ya sigara sivuti. Eh? Sipati kiu. Mtumishi mmoja aniangalia. Nasema Roho amenionyesha. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Simwangalie jamani mtumishi wa Bwana. Naweza mkaanza kuwekea alama. Sasa uzuri moja macho yake sio mekundu. Unaona eh? Eti unasema namshukuru Mungu kwa sababu sikufanya hiki sana. Ina maana kufanya sana ingekuwa mbaya. Au nyewe mnaonaje? Si ndio eh? Kwa mimi namshukuru Mungu niwabatiza watu 10 na ngapi? 16. Ah, hiyo ndio issue. Kwa Paulo anakataa ya kwamba hakutumwa afanye kitu kama hicho. Kwa ubatizo wa maji sio ubatizo wa Yesu Kristo. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa kubatiza kwa jina tumesha cover ya kwamba sio kutaja jina Yesu.
Ni mafundisho. Okay. Unaweza ukamtukuza Yesu bila kutaja neno Yesu kila saa. Niandike kitu kimoja juzi nikasema, kuna watu wanaomba maombi wanamaliza katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Lakini kiukweli hawakuomba katika jina la Yesu. Unajuaje? Content ya ile prayer. Umetoka kuomba, ninatuma fire, inaua wachawi, ninakamata, mashamba yao yaungue. Katika jina la Yesu nimeomba na kupokea, amen. Naomba nikuulize wewe, ameomba kwa jina la Yesu? Hapa anafanya nini? Ameremba. Yaani kama vile ametengeneza keki, kaweka sumu ndani, alafu juu akaandika nini? Special cake. Lakini sumu. Bwana asifiwe. Kwa watu wengi wanafikiri kumaliza na neno katika jina la Yesu ndio kwa jina la Yesu. Kwa ili kiwe kwa jina la Yesu ni mpaka utakapofundisha kazi kamilifu aliyoifanya. Haleluya. Haleluya. Kwa kuhubiri kwa jina la Yesu sio kuhubiri reke baba katika jina la Yesu ndio nimehubiri. Mambo aliyohubiri, umehubiri laana za ukoo, kujipatanisha na ardhi, kukomboa mzaliwa wa kwanza, kukomboa kitovu, kutakasa kucha zako zilipo, kukomboa nywele zako ulizoacha saluni. Hatari. Kukata kamba za mababu zinazokufuata, kufunga malango ya adui juu ya maisha yako. Umefanya mambo 150 lakini sio katika jina la nani? Sababu katika hilo unakuta wanalidharau hilo jina baada ya kufanya nini? Kuliheshimu. Kwa ukisikia kwa jina la Yesu, don't think of mentioning the name. Kwa jina la Yesu kusema kwa jina la Yesu nimeomba kwa jina la Yesu. Unaweza ukaomba kwa jina la Yesu bila kumaliza kwa jina la Yesu na umeomba kwa jina la Yesu. Okay. Si umesoma maombi ya Paulo kwenye nyaraka zake? Umeona sema amemaliza katika jina la Yesu nimeomba na kupokea, amen. Umeomba, umeona? Umeona? Nampigia Baba magoti ambayo Baba wetu wa mbinguni anaomba, ajalieni nini? Anaomba, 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 anaomba. Anaandika. Lakini yale maombi ni Christo centric. Ni maombi ambayo yanamtukuza nani? Kristo. That's how it works. Kama mambo mengine sio ya kumtukuza Kristo, hatukuzwi kabisa. Ni vituko juu ya vituko. Haleluya. Haleluya. Ni amsha amsha isiyo na maana. Sasa unajua kwa sababu Wakristo wanapenda amsha amsha. Yaani mtu mmoja alimuona mtu mmoja akifundisha kwamba ubatizo wa maji ni symbolic. Anasema sasa wewe unataka kuharibu Ukristo. Mbona unaondoa kila kitu tunachokiamini? Sababu ni kama vile kila mara ukifundishwa kweli, unaona kuna vitu vinakatika na baki Kristo. Si ndio eh? Sasa leo na maji yamekata. Kwa apostle tutafanya nini? Kwani Ukristo hautoshi kwa kumtukuza Kristo peke yake? Au hautoshi? Watu hawampendi Kristo kiasi kwamba wanakuza visaidizi. Okay. Wanaowaambia mitume na manabii waache visaidizi, waache na maji pia. Ubatizo wa maji maana ni wanatumia kama kisaidizi cha wokovu. Eh? Eh? Kama kisaidizi cha wokovu. Sasa, oh, apostle nataka kusema yale maji niliyobatizwa nikazama hayana maana. Wewe unaonaje? Yana maana eh? Kwa ulipobatizwa siku hiyo ulipata tiketi moja kwa moja kwenda mbinguni. Wanaojitia moyo hapa ni wale wa vikombe. Bora tumilisha kwenye kikombe. Hamna cha ubora. Angalau kwa ameishia kwenye kikombe. Najua kuna wengine hapo tayari walikuwa wanajiwazia. Sasa nataka nitimize kweli yote. Kwa kweli mimi natafuta tu nichoropoke niende kwenye kanisa moja la kiroho, Nikaogeshwe, nikazame tu kwa kweli. Alafu narudi zangu kanisa letu. Maana kwa kweli sitaki kukosa mbingu. Unajua mimi nilipigwa ubatizo wa maji mpaka nikasema sijaokoka kabisa. Nilichokifanya mwenzenu, nikapiga jenge na jenjaure. Nikaenda Mtongarenaro. Nikasema kwa jina la Baba na la Mwana, hata mimi pia ni mtumishi wa Bwana, najibatiza. Haiwezekani kila mkutano najisikia kuugua tu na kuhama staki. Nikasema haiwezekani mimi kila siku kwa akisema waliobatizwa maji mengi nasimama, cheti sina. Nini ni mateso? Ndugu yangu, kama huko nyumbani kwako kuna jakuzi, kajibatize kwenye jakuzi. Unaenda unasema na mimi nimeokoka, ni kuhani wa kifalme, ni taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Kama naweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, ina maana mimi am anointed. Bujum. Wanatoka upande hapa anasema roho ashuke juu yako. Wangapi wamepita mateso kama haya? Injili inakufungua, unabaki na Kristo. Haleluya. Na kama ukikasirika maji yameondoka, ina maana wewe hukuwa umeokoka. Wewe ulikuwa unaabudu sanamu. Shangaa profesa amekunja uso, alikuwa anaongea nasi vizuri, anasema hiyo haina mjadala, haina mjadala. Hii tujadili. Haina mjadala hiyo. Wengine sikiliza audio kama hii, wata unsubscribe. Hiyo hiyo. Wata unfollow, wata unsubscribe. Alikuwa hawajaokoka. Walikuwa wanasikiliza apostle kwa jicho la kusikiliza wanachokitaka. Hawakuwa wanasikiliza mafundisho. Wata left. Watafanya nini? Wata left. Lakini mwenye akili atatulia. At the end of the day, Christ is glorified. Not water, not oil, not any addition. Ni Christ plus nothing. Kristo peke yake. Kristo peke yake. Kristo peke yake. Unatakiwa uwe mwepesi. Uweze kuimba ule wimbo ukimtazama tu haleluya. Kiingereza na only look and live. Where? At Jesus. Kutimiza haki yote. No, haki yote pale ilikuwa ni kutimiza maandiko yaliyoagizwa. Yes, imeandikwa kwamba nani atakayemtambulisha mwingine? Yohana. Kwa hiyo Yesu anathabiti kwenye nini? Authority ya maandiko. Yohana ndio anatakiwa kutimiza haki yote ya kumbatiza yeye. Akakataa. Ilikuwa shule ilikuwa sio maji gani anafaa pale. Ilikuwa ni nani ambatize mwingine. Kwa discussion pale ni who shall baptize who. Discussion ikaisha. Kutimiza haki yote, wewe ndio unibatize. Tudanganywaga pale, akasema hivi, unajua kama hujabatizwa maji mengi, haujatimiza kweli yote. Nami najua sasa kweli yote maana yake nini? Kweli yote ni Yohana kumbatiza nani? Kinyume chake Yesu angembatiza Yohana, ingekuwa amepingana na nini? Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana mpaka hapo? Kwa Paulo hakubatiza na Yesu hakubatiza ubatizo wa maji. Angalia kwenye Yohana 4. Yohana 4 pale. Yohana 3. Tuangalie Yohana 3 alafu tunaenda kumaliza. Dakika zangu bado zipo. Ina sound kama ifika saa 7. Ni muda unatembea taratibu. Au Roho anataka mfundishwe muda mrefu. Yohana 3 kwa mfano ukicheki mstari wa 22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake 22, Yohana 3 alikwenda mpaka nchi ya Yahudi, akashinda huko na akabatiza. Kwa Yesu alibatiza. Ina sound kama alibatiza, si ndio? Namna ya kusoma maandiko nasoma kwa muktadha, si ndio eh? Okay. Akashinda huko akibatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Aino. Kwa Yohana aliendelea na sawa. Sasa unaambia bwana wako mkubwa alikuwepo kabla yako.
Yuko mjini, ameanza kazi. Hivi unajua kama ungekuwa Yohana utakiwa ufanyeje? Unakuwa mwanafunzi wa nani? Na unaambia wanafunzi wako wao wanafunzi wa nani? Sio unaacha tu wachache. Jamani, yule jamaa anabatiza, watu wengi wanaenda kwake. Unaambia aongezeke nipungue. Pungua kweli, isha. Anatakiwa kuisha kabisa. Funga. Jordan Water Baptism International Ministry itakiwa ifungwe. Tujiunge na nini? Christ the Savior International Ministry. Lakini akaendelea na huduma yake ya maji ya mto. Aha, mstari wa ngapi uso? 22. Anasema 23 anasema hivi. Okay. Wakamwendea wakabatizwa. Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani, bado alikuwa hajaingia ndani hapo. Ataingia ndani tu. Alitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso. Mashindano yalikuwa hivyo tangu zamani. Wakamwendea Yohana wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe, kumbe alikuwa pamoja na Yesu ng'ambo ya Yordan, yeye uliyemshuhudia nini? Tazama huyu anabatiza na watu wote wanamwendea. Jibu akasema, hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia kwamba nalisema mimi siye Kristo. Kwa hiyo mtu akishaniambia maneno kama hayo, si unamkacha. Mimi siye Kristo, Kristo ndo yule. Alafu wanafunzi nao ametumwa mbele yake, aliye na bibi harusi ndiye harusi. Lakini na harusi yeye anayesimama na kumsikia aifurahia sana sauti yake bwana harusi. Basi hii furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi, bali mimi fanya nini? Budi kuzidi au mimi niishe. Maana ya kwamba huduma yake iende, ya kwake ikate. Okay, alikuwa anabatizaje? Yeye ajaye kutoka juu juu ya yote. Juu juu ya nani? Sasa yeye aliye wa dunia asili yake ni wa dunia, yeye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni juu juu ya yote. Nani hapa azungumza? Ya sikia ndio atakayeshuhudia, wala hakuna anayekubali ushuhuda wake. Yeye aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri ya kwamba Mungu ni kweli. Kwa kuwa yeye aliyemuita na Mungu aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Baba ampenda mwana naye amempa vyote mikononi mwake. Unaona? Hii ni kuendorse huduma ya Yesu. Ampenda mwana na ameweka nini? Vyote mikononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu afanya nini? Inamkalia. Kwa hiyo Yohana alipofahamu kwamba Mafarisayo wamesikia kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana, wengi kuliko nani? Na kuwabatiza. Mstari wa pili, very important. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Iko sawa? Iko sawa? Kwa nini wanafunzi wake walikuwa wanabatiza? Ni kuwaleta watu kwenye kambi ya Yesu. Wao alikuwa anafanya ubatizo sio kwa ajili ya wokovu, kuwapokea kutoka kwenye kambi ya nani? Yohana. Kwa wengi wakaanza kumwendea. Kwa Yesu mwenyewe hakufanya nini? Hakubatiza. Yesu alisemaje juu ya ubatizo? Angalia kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 na wa 5. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 4 na wa 5. Kwa tayari tushajua kule kusema Yesu alikuwa anabatiza ni kusema kwenye kusanyiko lake kulikuwa anafanyika ubatizo, lakini sio yeye alikuwa anapangia ubatizo. Sawa? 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 Good. Haleluya. David, naomba utulie nimalize kufundisha. Sawa? Angalia anachosema hapa. Mstari wa ngapi? Wa 4. Anasema hivi, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Ahadi ya Baba ilikuwa ni Roho, si ndio? Ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi, sema bali ninyi. Kwa hiyo ilikuwa ni kugawa, ni kutofautisha, si ndio? Bali ninyi, maana yake ninyi lazima muwe tofauti na anachofanya Yohana. Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Hapa alikuwa anazungumza kilichotokea kwenye Matendo ya Mitume ngapi? 2. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Actually pale ni kujaa Roho. Wakaanza kunena kwa lugha. Okay. Kwa ubatizo wa Roho unafanyika mara ngapi?
Mara moja. Mara moja. Mara nyingi. Lakini inaanza mara moja. Walianza kwenye Matendo ya Mitume 2. Waliendelea kubatizwa Roho au kujaa Roho? Yes. Kwa ubatizo wa Roho pale ni kujaa Roho. Na tutafundisha kwenye series ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kujaa Roho. Wow. Yesu alisema nini? Yohana alifanya hivi bali ninyi. Okay. Wewe nikwambie. Nani aliye mkuu kati ya Yohana na Bwana wako? Yohana alifanya hivi, alafu akamwambia ninyi mfanye hivi. Who do you take? Ndio maana Paulo anasema Bwana hakuagiza. Si ndio? Kama Paulo anasema Bwana hakumwagiza, who are you kuagizwa na Bwana? Hallelujah. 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 Tumeshaelewa mpaka hapo eh? Kama amesema mtabatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu. Angalia maneno haya, naomba tusome kidogo hapa. I think we finish. Waefeso 4 mstari wa 4 na 5. Ubatizo umetajwa kidogo pale. Waefeso 4 mstari wa 4 na 5. Ubatizo umetajwa kwenye nyaraka mara nyingi, lakini haukumaanisha maji kabisa. Waefeso 4 mstari wa 4 na 5. Anasema hivi: mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini la mwito la wito wenu, na Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja Baba wote, juu ya yote katika yote ndote ndani ya yote, lakini kila mmoja wenu alipewa neema kwa kadri ya kipawa chake cha Yesu Kristo. Kwa tayari hapa lakini ubatizo mmoja azungumza kitu ambacho kinaunganisha Wakristo wote. Kinachowafanya Wakristo wawe moja ni kwamba wako ndani ya nani? Wote tumebatizwa katika nini? Kristo. Actually tumebatizwa kwenye Warumi. Naweza tukaangalia kidogo kwenye Warumi hapo, tarudi hapa. Warumi 6. Warumi 6. Warumi 6. Tuseme nini basi? Mstari wa kwanza. Tudumu katika dhambi ili neema izidi kwa nyingi. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Mstari wa 3. Hamfahamu ya kwamba sisi sote tuliobatizwa katika Kristo. Umeona kubatizwa katika Kristo eh? Hapa alikuwa azungumzi maji. Kubatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake pale tulipozikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Sio ubatizo wa maji. Wengi wanabandika hapa ionekane maji. Kubatizwa katika mauti yake maana yake ni kuamini mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo nasi tuenende katika upya wa uzima. Azungumza badiliko lililotokea ndani yetu tulipomwamini Yesu Kristo. Tunaamini katika mauti yake na tunaamini tumefufuliwa pamoja naye. Ndio maana tunakiri kufa kwake na kufufuka kwake. Sawa? Kufa kwake ni hii inaitwa the doctrine of identification, kwamba yote aliyopitia Yesu ni kama sisi tulikuwa tunapitia by faith, si ndio eh? Kwamba Yesu alikufa ilikuwa ni nafasi yetu, alifufuka ilikuwa nafasi yetu. Kwa kama anamiliki na kutawala katika upya wa uzima, na sisi tunamiliki na kutawala katika nini? Upya wa uzima. Similarly kama ambaye yeye ilikuwa kwake. Haleluya. Ndio maana kama yeye anaishi leo na sisi tunaishi katika upya wa uzima. Hafi tena. Maana yake tutumie namna hiyo kukubaliana ya kwamba mienendo yetu ya zamani pia imefanya nini? Imekufa, kwa sababu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu na akafufuka ili atuhesabie haki. Tuenende katika mwenendo wa haki. Ndio alizungumza hapa, kwa sababu tumeshafufuka pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 12. Aaminie na kubatizwa ataokoka. 12. Kama vile mwili ni mmoja na viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule na hivyo katika Kristo. 13, 12, 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja. Katika nini? Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, basi na sote tulinyweshwa roho mmoja. Kwa maana anachozungumza hapa eh? Kwa ubatizo hapa ni ile identification pia, kwamba wote tulio ndani ya Kristo tumebatizwa ubatizo mmoja. Kwa ni sawa na kusema tunayo imani moja, tumenyeshwa roho moja. Hizo zote ni explanation. Kunyeshwa roho moja, kuwa na imani moja, ubatizo mmoja. Kwa sio maji, one body. Unapoamini unakuwa katika mwili wa Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa ubatizo ni zaidi ya maji, na ilikuwa na maana kwa aliyekuwa anatumia maji. Tafsiri yake ni kufundisha habari za Kristo. Ndio maana kama nisome jambo hapa, tunapata msisitizo wa kuzungumzia hiki. Yohana 3. Yohana 3. Mlikuwa mmeshafunga eh? Yohana 3. Basi palikuwa, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza, nitasisitiza mistari yenye maji, yenye maji. Yohana 3. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Farisayo, jina lake nani? Nikodemo, mkuu wa Yahudi. Kwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizo zifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Sema kuzaliwa mara ya pili. Yes. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kuna watu wana mafundisho fulani, kuna tofauti ya kuona ufalme wa Mungu na kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaweza kuona alafu usiingie. Bangi. Achana naye. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu, kwa sababu huku kuona ameutafsiri huku chini ni kuingia, sawa eh? Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu anatafsiri sasa, alikuwa anamaanisha nini? Kutaja habari za kuzaliwa upya au mara ya pili. Anatafsiri kwa sababu alikuwa anatumia biology kufundisha theology, au sio? Alikuwa anatumia nini? Biology kufundisha pneumatology. Hapa ndio niweke vizuri hapa. Mambo ya roho alifundisha kwa kutumia lugha ya kawaida ya kibiolojia ya kuzaa watu. Akaona 5. Yesu akajibu akasema, amin amin nakuambia, mtu azaliwa mara ya pili hapa sio kwenda tumboni mwa mama yako. Asipozaliwa kwa maji na roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hii kuingia haina tofauti na kuona pale juu. Kwa sababu ili kuona anahitaji kufanya nini? Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili kufanya nini? Kuzaliwa kwa maji. Kuzaliwa mara kwa maji, kuzaliwa kwa nini? Kwa roho. Kwa nini? Kwa sababu anasema hivi, mtu asipozaliwa kwa maji na roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wanatafsiri hivi, mtu asipozaliwa kwa kubatizwa na kujazwa roho. No. Kinachotofautisha, kinacho link haya maneno mawili ni neno na. Neno na pale pia sio de. Kwa hiyo kuzaliwa kwa maji ni lugha ya Agano la Kale. Kuzaliwa kwa roho ilikuwa ni tafsiri yake kwenye Agano Jipya. Ni uhalisia wake. Haleluya. Sasa nasema hivi, mtu asipozaliwa kwa maji ambako ndio kuzaliwa kwa nini? Kwa roho. Ndio maana akasema hivi, usistaajabu kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Kwa huku kuzaliwa kwa roho. Sawa? Sawa? Ndio alichokuwa anazungumza. Lakini anatumia lugha gani? Za kimwili. Maji. Tumboni mwa mama, discussion ilianzia huko. Yesu akajibu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, 6, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Ustaajabu kwamba nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Akaonyesha kwamba nilikuwa nazungumza mambo ya roho kukusaidia wewe. Ndio maana akatumia mfano wa, akatumia mstari wa ngapi? Wa 8. Upepo uvuma uendako na sauti yake wasikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa nini? Kwa anasema sio mambo yanayoonekana, ni kama mambo ya upepo, lakini ina impact, si ndio? Kwamba upepo hauonekani, hawezi kuzua bati eh? Hawezi kuzua bati kwa sababu haonekani eh? Eh? Hawezi kuzua bati kwa sababu haonekani. Kwa anaonyesha there is impact in spiritual stuff hata kama haionekani. Kwa hiyo nilikuwa natumia mambo yanayoonekana kueleza mambo yasiyoonekana. Huwezi kuignore uwepo wa upepo kwa sababu huoni. Huwezi kuignore mambo ya roho kwa sababu hayaonekani, lakini ni halisi kuliko mambo yanayoonekana. Haleluya.
Haleluya. Umeona hiyo eh? Kwa hiyo pale maji pale ni figurative ya roho. Sawa? Kwenye Ezekieli ngapi? Ezekieli ameelezea. Ezekieli ngapi? Tumalize hapa. Ezekieli 30 ngapi? 36 mstari 25. Fungua haraka tuone namna Ezekieli alivyotaja. 36 mstari 25. Imefika? Ezekieli iko mbele ya Ufunuo kama unajua iko nyuma mbele ya Isaya, mbele ya Yeremia, mbele ya Yeremia, mbele ya Isaya, mbele ya Yeremia. Yeah. 25 anasemaje? Angalia anapozungumza habari za utakaso. Nami nitawanyunyizia maji safi. Umeona maji safi eh? Okay, wangapi Mungu amewahi kunyunyizia maji safi? Mpaka sikia chi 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 chi, Mungu anyunyizia kichwani maji safi. Hao ndo wamepata ubatizo wa kunyunyiza hapa. Nami nitawanyunyizia maji safi. Nanyi mtakuwa, nitawatakaseni na uchafu wenu na vinyago vyenu, nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili, nami nitawapa moyo wa nini? Nami nitatia roho yangu ndani na kuwaendesha katika sheria, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Hii si ahadi ya Agano Jipya, inafanana na Yeremia 31 mstari 31 34. Inafanana eh? Nitawapa agano jipya, nitaandika sheria zangu mioyoni, nitatoa hiyo. Kutoa moyo wa nyama ni kupokea Roho Mtakatifu. Nafikiri Mungu anafanyaga operation. Wangapi wana moyo wa jiwe hapa? Okay. Hata mpagani hana moyo wa jiwe kwa maana ya jiwe. Sklerokardia kwenye Kigiriki sio moyo, sio kitu ngumu. Maana yake ni kitu kisichoshawishika. Moyo unaokataa Injili. Haleluya. Haina maana ya kwamba mtu asiyeamini ukimpasua, madaktari, ukimpasua ukicheki moyo wake ni mgumu, ni jiwe. Moyo wa jiwe hapa ni state of mind, sawa eh? Ni mtu ambaye hashawishiki na neno, wanaokataa Injili. Kwa kutoa moyo wa jiwe maana yake ni kupokea roho wa Mungu ndani yako. Ndio kupewa moyo wa nyama. Labda lazima ufikiri tu. Ulipokuwa hujaamini, wakipasua moyo wako unakuta moyo wa plastiki. Kweli si kweli? Si kweli. Kwa hiyo ni nini? Ni hali ya mtu asiyeamini. Anaitwa na moyo gani? Moyo wa jiwe, si ndio eh? Au moyo mgumu. The hard heart. Kwa hiyo kupokea roho wa Mungu ndio kupokea moyo wa nyama, ndio kupokea roho mpya, ndio kuzaliwa mara ya pili, ndio kufanyika kiumbe kipya. Hiyo ni matokeo ya kuamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Kwamba Yesu alikuja, akapata mateso, akafa, akafufuka siku ya tatu. Kwenye kufanya haya yote amefufuka na kunipa msamaha wa dhambi. Mungu amenisamehe, ndio maana ana ujasiri wa kukaa ndani yangu, hata nihesabia makosa ili aweze kukaa ndani yangu milele. Anione msafi wakati wote, anione hekalu lake lililo takatifu wakati wote. Paulo anaandikia Wakorintho, anaambia hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, na hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Mungu hajashirikiana si kutakasa hili hekalu, amefanya mwenyewe kwa kazi yake mwenyewe na akatutakasa. Kazi yetu ni kuamini katika utakaso wake. Tunapoamini instantly tunapokea roho wake. Tukipokea roho wake tunafanyika watoto wake. Tunafanyika watoto wake kwa sababu tumepokea nini? Tumepokea, tumeshirikishwa roho wake. Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Wakorintho wa kwanza 6:16. Aliyeungwa na roho, aliyeungwa na Bwana ni roho moja. Simple like that. Kwa aaminie na kubatizwa ataokoka. Ilikuwa ni nini? Yeyote mtakayemhubiria Injili akipokea, maana yake amebatizwa. Sawa? Sawa. Anafanya nini? Anakuwa ameokoka. Ilikuwa sio kwenda kufanya mikutano ya Injili. Unapohubiri unajenga kisima pembeni ili watu wanaopokea wapeleke kuwabatiza pale. No. It was Ina maana hizi: moja, fundisho; pili, imani, kuamini. Kwa kuamini na kufundishwa yote yanaweza kutumika kumaanisha ubatizo. Haleluya. Haleluya. Kwa nini inakuwa ngumu kwa watu wengi? Ni kwa sababu kila mara mtu akisikia ubatizo anawaza maji. Wangapi wameelewa mpaka hapa? Wangapi wameelewa mpaka hapa? Wangapi wamebatizwa mpaka hapa? Wangapi wameamini? Wangapi wana roho mmoja na mimi na mwingine na kanisa lote? Wangapi wamebatizwa katika mauti yake? Wangapi wamefananishwa na ufufuo wake? Wangapi wana maisha mapya ndani yao? Haleluya. Sio raha hii jamani. Sio raha jamani. Simama. Nataka kumshukuru Baba kwa dakika chache hapa. Shabre hosa mandalabaya. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. E Baba yangu mweza yote, wewe. Unajua kwenye Agano Jipya Mungu anatambulika kama Baba. Hatumii tena vocabulary za Yehova Jire, Yehova Sabaoth, El Shaddai, Elohim, Yahweh. Kuna sehemu hata moja Yesu wala mtume yeyote aliwahi kutumia majina hayo, kwa sababu zote zingine zilikuwa ni Kiingereza. Kwa baada ya kusema El Shaddai, mweza, e Baba yangu mweza yote. That's how hiyo ndo namna ya kurecognize relationship yako na Yesu. Haleluya. Napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele yote. Elisha mweza yote, wewe ni mwema. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zako zinazodumu milele. E Baba yetu, e Baba yetu, mweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishi, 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 wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishi. Watu tenda yaliyo mema, wakitarajia malipo mema, lakini yeye anafanya bure kabisa. Huwapendelea walio wao, eh? Lakini wewe Bwana sio kama mwanadamu. Watu tenda yaliyo mema, wakitarajia malipo mema, huwapendelea walio wao, lakini wewe Bwana si kama wao. Napenda kuimba, Napenda kuimba fadhili za zinazodumu milele yote. E Baba yetu, Baba yetu, muweza yote, wewe ni mwema, ufananishi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. E, mwambie wewe ni mwema, ufananishi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishi. Ametukomboa, wewe ni mwema, atufanya wana, wewe ni mwema, ufananishi. Ametutakasa, wewe ni mwema, ufananishi. Katupa uzima, wewe ni mwema, ufananishi. Ametupa roho, wewe ni mwema, ufananishi. Napenda kuimba, napenda kuimba fadhili zake sio za kitambo, haziwezi kupungua wakati wowote. E Baba yetu, e Baba yetu, umweza yote, wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, ufananishi. Wewe ni mwema, wewe ni mwema. Mtukuze Baba kwa maneno ya kinywa chako. Hakuna aliye mwema kama yeye. Hakuna anayetupenda kama yeye. Yeye peke yake amefanya alichokifanya kwa kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo ili apate kututakasa na kujiletea yeye mwenyewe watu watakatifu, watu wasio na waa, watu wasio na dhambi, watu waliooshwa kabisa, watu ambao wamebadilishwa kabisa kutoka kwenye utu wa dhambi na kufanyika watoto wa Mungu, na kutufanya sisi kuwa watoto wake, na kutufanya sisi kuwa makao yake milele. Yes. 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 Mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba. Mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba, mshukuru Baba. Baba ni mwema, Baba ni mwema sana. Thank you, Jesus. Thank you for your love. Thank you for dying for us. Thank you for winning in our place. Asante kwa kushinda nafasi yetu. Asante kwa kushinda nafasi yetu. Asante kwa kutuokoa na kutuosha kabisa na kutufanya kuwa kiumbe kipya na kufanyika makao yako milele. Thank you, Jesus. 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 Upendo wako. Upendo wako. Upendo wako. Upendo wako. Ndio wenye nguvu. Ndio wenye nguvu. Hautuhesabii hatia kabisa. Umetuosha kabisa. Umetutakasa kabisa. Tumekuwa watoto wako. Tumekuwa makao yako. Wewe ni baba yetu. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako haziwezi kuondoka kwetu. Maandiko yanasema basi wema wako hauwezi kuondoka kwetu. Maana mke anaweza kumsahau mtoto wake amnyonyeshaye, lakini wema wako hautaondoka kwetu. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wako. Sio yaliyopo, sio yajayo, sio yaliyo juu, sio yaliyo chini, sio mambo ya sasa wala ya baadaye. Wewe ndiye Ni nani atakaye kutuhukumia adhabu? Maana Kristo ndiye aliyekufa, ndiye aliyechukua adhabu yetu. Tumehamishwa mautini, tumeingizwa uzimani, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Umetufanya kuwa ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wanaomilikiwa na Mungu, watu ambao hapo mwanzo hatukuwa na rehema, bali sasa tumepata rehema, bali sasa tumepata rehema. Umetuponya, umetupa afya njema. Ni upendo wako, ni upendo wako, ni upendo wako unatenda kazi ndani yetu. Ni kwa huyo Roho wako tunapata mahitaji yetu, kwa sababu ya huyo Roho aliyeko ndani yetu. Hizo nguvu zinazotenda kazi ndani yetu, huo upendo wa Mungu unatenda kazi ndani yetu. Hatuna mashaka, hatuna hofu, hatuna waa, hatuogopi chochote, hatuogopi chochote, maana upendo wako hauwezi kubadilika. Maana kila kilicho chema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka kwako Baba. Ndani yako hakuna kivuli cha kugeuka geuka. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, unatuwazia mawazo yaliyo mema, unatuwazia mawazo yaliyo mema. Ndio maana hakuna haja iliyo nzito ambayo hatuwezi kupokea mahitaji yake. Hakuna shida iliyo kubwa ambayo hatuwezi kuona njia ya kutoka. Hakuna ugonjwa ulio mkubwa ambao hatuwezi kupokea uponyaji. Hakuna situation inayotuchanganya ambayo hatuoni kuona hekima yako ikitenda kazi. Tumeponywa, tumewezeshwa, tumeshindiwa, tumepiganiwa. Baba ni mwema, Baba ni mwema, Baba ni mwema, Baba ni mwema. Haya magonjwa hayatoki kwake, haya magonjwa hayatoki kwake, huo udhaifu hautoki kwake. Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Yes, Agabaya. Yes, Akebu. Yes. Yes. Kama kuna mahali unaumwa, weka mkono wako. Yes. Pokea uponyaji wakati huu. Pokea uponyaji wa Mungu wakati huu. Pokea uponyaji wa Mungu wakati huu. Pokea uponyaji wa Mungu wakati huu. Receive your healing. Receive your healing. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Na uwe mzima sasa. Na uwe mzima sasa. Na uwe mzima sasa. Yes. Yes. Mahitaji yako yakafikiwa wakati huu kwa nguvu za Mungu. Mahitaji yako yakafikiwa wakati huu kwa nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu. Yes. Baba amekusamehe yote. Unaweza kupokea uponyaji wako. Usiweke sababu ya kutokupokea. Usiweke sababu ya kutokupokea. Sio kwa sababu ulichokifanya. Kwa sababu Kristo anaishi ndani yako. Hizo nguvu za Mungu ndani yako zinaweza kuhuisha miili yako, zinaweza kuhuisha mifupa yako, zinaweza kuhuisha presha yako, zinaweza kurekebisha hali ya damu yako, zinaweza kusababisha hali ya mwili wako kwa jina la Yesu. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed. Be healed right now. Nguvu za Mungu zinapita na kukuponya. Nguvu za Mungu zinapita na kukuponya. Nguvu za Mungu zinapita na kukuponya. Be healed. Be healed. Yes. Uone muujiza wa nguvu za Mungu. Uone muujiza wa nguvu za Mungu. Uone nguvu za Mungu zikisababisha matokeo kwenye maisha katika jina la Yesu. Yes. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu za Mungu zinatenda kazi. Nguvu za Mungu zinatenda kazi.
Nguvu za Mungu zinatenda kazi. The power of God is at work. Hata kwenye mwili wako hizo nguvu za Mungu zinatenda kazi. Juu ya afya yako hizo nguvu za Mungu zinatenda kazi. Zinatenda kazi. Miracles are happening. Miracles are happening because of the power of God. Yes. Unaye roho ndani yako. Unaye roho ndani yako. Kuwa na roho ndani yako ni kuwa na Mungu mwenyewe ndani yako. Kama Mungu yuko ndani yako, unapokea uponyaji wako wakati huu. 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 Pokea, pokea, pokea uponyaji wako. Pokea uponyaji wako. Yes. Pokea na mahitaji yako. Pokea na mahitaji yako. Kwa nguvu za Mungu. Kwa nguvu za Mungu. Yes. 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 Miracles are happening. Miracles are happening. Nguvu za Mungu zinatembea na kuponya, na kuponya, na kuponya. Msiba wako naondoka. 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 Power of God at work. Fadhili za Mungu ni za milele kweli. Fadhili za Mungu ni za milele kweli. Fadhili za Mungu ni za milele kweli. Ni ya kudumu, ni ya kudumu, ni ya kudumu. Receive, receive, receive. Yes. Hata kama daktari alifika mwisho, hata kama daktari alifika mwisho, daktari alifika mwisho, lakini nguvu za Mungu hazifiki mwisho, hazifiki mwisho, hazifiki mwisho, hazifiki mwisho, zinatenda. Yes. Receive right now. Receive right now. Receive right now. Yes. Power of God. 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 Power of God is working. Is working. Is working. Is working. Is working. Right now. Right now. Kwenye sauti hii inatenda kazi. Yes. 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 Agabayaba. Baba ni mwema. Wema wa Mungu unapita. Wema wa Mungu ni nguvu zake. Wema wa Mungu unaokoa. Wema wa Mungu unabadilisha. Wema wa Mungu unatakasa. Wema wa Mungu unaponya. Wema wa Mungu unaosha. Wema wa Mungu unahuisha. Wema wa Mungu unafufua. Yes. Yes. Unatiwa nguvu, unatiwa nguvu, unatiwa nguvu. Unatiwa nguvu, unatiwa nguvu, unaimarishwa, unaimarishwa, unaimarishwa. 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 Katika jina la Yesu. Baba ni mwema, ni mwema. Baba ni mwema kila wakati. Baba ni mwema tu, ni mwema. Baba ni mwema kila wakati. Oh Baba yetu, Baba. Oh Baba, Baba ni mwema. Baba ni mwema kila wakati. Oh Baba ni mwema, Baba ni mwema tu, ni mwema. Baba ni mwema kila wakati.
Haleluya. Mshangilie Baba kama ni mwema. Haleluya. Haya ya. Haya ya. Tunazo zile haja tulizoomba. Tunazo zile haja tunazoomba. Tunao uponyaji wetu. Tunayo mahitaji tuliyoyaomba. Kwa sababu Baba ni mwema tu. Haleluya. Haleluya.